Haya ni maneno ya shabiki huyu wa Yanga Afrika kutoridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yake ya Yanga mara baada ya sare ya goli 0-0, yaani sare tasa. Unapozungumzia suluhu, manake hakuna goli lililofungwa kwa upande wa Yanga wala upande wa JKT Tanzania. Hivyo shabiki huyu akaamua kuvunja ukimya na kutoonesha imani kwa kikosi chake, akidai kwamba huenda pengine Simba wanacheza mechi zao kwa sababu Yanga amecheza chini ya kiwango kabisa, kiwango ambacho hata yeye mwenyewe hakutegemea kwamba timu yake inaweza ikacheza hivyo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekisema shabiki huyu, kuwalaumu wachezaji wake, kuilaumu timu yake kwamba huenda pengine Simba inayohujumu Yanga katika michezo yake na kupelekea kutofanya vizuri katika mbio za kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League? Huyu hapa shabiki, msikilize alafu niambie kwenye comment maoni yako ni yapi. Mimi
Leo nimekuwa na mechi ngumu sana. Sasa sijajua kwa nini, yani wachezaji hawakulitegemea hili au ilikuwaje, lakini ase sio mchezo. Ila mimi naweza nikasema kwa upande mwingine kulikuwa na maana sisi kupata matokeo haya. Kulikuwa na maana, na maana yake ni ipi? Maana yake ni kwamba hebu tuje tupeane wenyewe alama. Yaani msukani tuje tukabidhiane wenyewe kwa wenyewe. Na hisi ndio ninachokiona kinachoendelea kwenye mechi ambayo tutakutana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa maana kwenye mechi ambayo mnakutana nyinyi kwa nyinyi.
Kwa sababu nikijaribu kuangalia kimfano kama mechi ya leo, mwamuzi wetu Arajiga tunamwamini sana.
Kakosea na leo?
Tunamwamini sana Arajiga ni mwamuzi mwenye uamuzi mzuri. Lakini leo naona kama kulikuwa na maelekezo fulani especially kutoka kwa Lesman. Lesman alikuwa anachezesha upande wa huku. Ase kama mimi namuona mtani kama kuna namna anaendelea kupambana na mechi zangu. Mimi Yanga yangu ninavyoiona, Yanga yangu ninavyoifahamu, kwa namna tulivyocheza leo tunaiona timu inakuwa chini. Yaani anachofanikiwa kucheza nacho mtani ni kuhakikisha yani Yanga inakuwa chini, inakuwa down. Yani anachukua ile uwezo, ile hari ya wachezaji anaishusha. Sijui anafanya vitu gani. Yani nashindwa kuelewa anafanya vitu gani. Yani kama umeangalia Yanga unaiona kabisa leo wako down sana, yani wako down. Lakini pia se Dube. Dube ase hapana.
Vipi?
Dube ndugu yetu Dube. Dube ase Dube, Dube, Dube una nini? Umelogwa na nani? Una shida gani Dube? Dube una shida gani?
Lakini kafunga mechi zilizopita.
Anafunga lakini nafasi ambazo anatengenezewa na kuzipoteza ni nyingi. Unajua kuna mechi kama hizi zinahitaji only one chance unaitumia. Sio umeelewa? Kuna mechi ambayo ukipata nafasi unatumia. Sio umeelewa? Yaani mechi imekuwa sasa tulikuwa na mechi ngumu sana. Yaani leo nakiri katika siku ambazo nimewahi kufuatilia mechi za Young Africans, leo nimekuwa na mechi ngumu sana. Sasa sijajua kwa nini, yaani wachezaji hawakulitegemea hili au ilikuwaje, lakini ase sio mchezo. Ila mimi naweza nikasema kwa upande mwingine kulikuwa na maana sisi.
Mimi Big Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu shabiki huyu ambaye anailaumu timu yake ya Yanga kwa kiwango ambacho imekionyesha kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania.